Haleluya. So ni lazima tutafute hela. Wanangu wa mahali hapa wanaelewa, nimewaambia mimi ni mchungaji kiongozi wa mahali hapa, lakini hautakuja kila muda unione hapa, kwa sababu mwenyewe nina mishemishe pia, nitafute hela. Haleluya. Kwa hiyo naambia wanangu, inawezekanaje sasa mchungaji awe anapiga mishe kutafuta hela alafu wewe umerelax unasubiri za maombi? Ni kupishana na mchungaji wako maono. Haleluya. Ni lazima tuwe na time ya kumwomba Mungu, lazima tuwe na time ya kutafuta hela ili na sisi pia tulete usumbufu mjini. Amen. Haleluya. Kuna wakati mwingine kuna vitu tunaviona wenzetu wanavaa nguo, wana drive gari ambazo tunadhani ni za watu fulani tu. Kuna vitu tunaviona vinafanyika, unasema no, hivi sio sisi bana, sisi ndio tunashikilia taji, tuachie vitu ni vya kidunia. Ukiuliza kitu cha kidunia nini? Labda gari. Wewe unadhani Mungu amekuumba wewe kuja kupush Vitz number A ulionunua garage. Yaani kuna mtu anaenda garage ikashindikana garage, alafu wakakwambia una 700,000. Ukasema 700,000 jamani, lete hata 5. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nitapata lete 2. Kwa hiyo kikaunganishwa, wakabandika bandika mabati mara wale. Nakumbuka zamani nilikuwa na kivitsi fulani hivi cha kwanza, nikisema Vitz nadhani niliwahi kuishi maisha hayo. Kilikuwa kistareti. Nilikuwa na kistareti mwana wale. Unaona hapa ambapo dereva unakaa unaweka miguu. Ukitoa lile likapeti na kukia miguu unaiona lami ile vile lami inaenda. Kina overload, alafu kinagonga kila sehemu. Kwa hiyo nilichofanyaga ile kuepusha usumbufu wa kusikia migongo ya vyuma vya ile gari, nikaweka bonge la booster, muziki nyuma, maspika mawili. Ukiingia tu, yani unavyowasha gari inajiunganisha na kwenye radio, inawaka na radio hapo na muziki hapo, sio mpaka ubonyeze, maana hiyo radio imeunganishwa huko. Unaanza kusikia mdundo, kwa hiyo hamna kusikia vyuma vikigongana wala cha nini. Kwa hiyo angalau inakusaidia kuzibilia zibilia vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo nyinyi mashahidi, kuna watumishi wa Mungu wanapush gari ambayo ukikaa mpaka nasema kuna wapendwa mnasinziaga kanisani za watumishi, ukipanda utazimia. Maana kama unasinzia kwenye viti vya plastiki, sembuse hayo magari ambayo ni kiti lenyewe la ukipandishwa, yani ni kiti, gari inanukia. Unajua kuna gari inanukia hivi, mnajua gari? Yaani kuna ukiingia, yani kuna sababu hata ufunike macho ujue sasa humu ni ndani ya gari. Yani kuna kaharufu ka ugali fulani kali. Na kuna gari ukiingia unajua hii petroli inaweza kalipuka anytime, gari inanuka petroli. Bwana Yesu, haleluya. So najaribu kusema nini? Najaribu kusema hivi, vitu vyote vikali, vyote vizuri, wewe pia una kila sababu ya kuwa navyo, lakini hautavipata kwa maombi peke yake. Ni lazima iweko bidii ya kutoka kwenda kujishughulisha kufanya. Sasa unaenda yani ahadi ya Mungu sasa, nitabariki kazi za mikono yenu. Sasa unajiuliza, mshua mwenyewe ameanzia hapo. Ni lazima kuwe na kakitu tunafanya, hata kama kaovyo watu hawakaelewi. Anza hapo ambapo watu hawapaelewi, ili mshua atengeneze connection kwenye kitu ambacho hawakielewi watu, kuja kwenye vitu vinavyoeleweka. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna wakati unaona Biblia inasema kwa habari ya Isaka. Isaka alikuwa anaenda kumiliki vile visima ambavyo babake Ibrahimu alikuwa anavimiliki mwanzoni. Alafu nasikia show aliyokutana nayo na Wafilisti. Biblia inasema jamaa alivyofukua visima vile ambavyo wao Wafilisti walivifukia, vilivyoanza kutoa maji tu, mwanaume akashuka akamwambia, dogo, hivi visima sio vyetu. Jamaa akasema hamna shida, msitumie kauli, tuzipige. Haleluya. Zikapangwa ngumi. Na unaelewa tunavyosemaga Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyo sasa tunamuadresia Mungu, zilipangwa ngumi. Haleluya. Na akapigika. Yaani sio tu kwa sababu ya kuwa address jina la Mungu juu yake basi alishinda, alipigwa. Alipopigwa mjamaa akainuka na majembe na masululu akaenda akaanza kufukua cha pili. Yaani kile kapigwa na akakubali, asanteni sana, mmeniweza, nafukua hiki kingine. Kwa lugha nyingine ni kujaribu kusema hapo sitagusa, nimewaachia na kuja kupambania hapo. Amefukua, kimetoa maji, majamaa amekuja na hicho chetu, akasema msiniambie habari hizo. Hey, zikapangwa tena. Huyo ndio Isaka aliyetajwa, yule Mungu wa Ibrahim, Isaka kapigwa tena wa pili. Haleluya. Pigwa hasa maana mpaka unaacha unakubali yaishe. Sio unajua kuna ile ukipigwa kidogo unaweza kusema ngoja unapigwa hadi unasema asanteni na washukuru, shikamoo. Unamsalimia shikamoo aliyekupiga kwamba hutarudia huo ugomvi. Kapigwa cha pili, kasogea cha tatu. So nikiona haya maandiko nasemaga hivi, kama wakina Isaka walibondeka mara mbili hadi ya tatu ndio yenyewe alikwenda kuchimba, nafikiri wale jamaa wenyewe walikuwa wameshalizika kwamba pale pakitoa maji tuachane naye. Unaweza ukaimagine huo ubishi ulikuwa kiwango gani? Wewe ni nini unachofanya mara moja tu akijakaa sawa ushakata tamaa, hii ngoma Mungu hakuniitia hii, acha nikafanye vitu vingine. Umepambania kiasi gani hicho kitu unachotaka kukifanya? Unafikiri ni rahisi? Yaani ukaguse kitu kitokee tu kwa sababu umeokoka. Wangapi wameokoka? Hivi Dar es Salaam lina walokole wangapi? Wewe ndio umeokoka sana. Yaani kila unachogusa kitokee tu. Yaani kama unacheza PlayStation, kitu kitokee, inahusu. Unagusa kitu kinagoma, Lakini haijalishi kama Mungu hayupo kazini. Unaendelea tena, unapambana tena. Kinagoma unaambia fresh kimegoma, napambana tena. Ndio unasikia siku nyingine jamaa anatoa mashuhuda makubwa, haleluya. Namshukuru Mungu kwa kweli. Ukipita barabara hiyo unaona jengo refu liko pale. Mimi ndio mmiliki wa ile. Ukiangalia unafikiri labda matofali yalitoka mbinguni, simenti sijui ikatoka wapi, Roho Mtakatifu akaleta nini nini, hakuna. Watu wamevipambania vitu kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, namwangalia ndugu yangu Joel. Ukimwona leo mwana anatoa manyimbo yanafanya vizuri, afya iko hivi, unajaribu kuangalia kwenye zile TBT za Joel wa zamani alikuwagaje kabla tumuone huyu leo anatoa hit. Hamjaona kwenye nyimbo ya Mbwele, jamaa yumo kwenye nyimbo moja ya kwenye video ya Mbwele. Wewe unamwangalia Joel unasema jamani, huyu ni Joel Lwaga au Lwaga Joel? Yaani kuna kitu yani unaona ndio huyu, alafu unarudi unaangalia, yani unatoka unaangalia hii nyimbo latest ametoa juzi. Ndio huyu kweli. Sasa kumbe kuna time unaona unapitia kwenye mpela mpela, yani kichwa cha moto, miguu ya moto, yani wewe mwenyewe ni wa moto. Lakini haijalishi Mungu hayuko kazini. Hakuna kitu chochote unachokiona kimefanyika kizuri leo hakina mapito watu waliopitia kukifikisha hapo. Shida ya vijana tulionao leo, wanataka ku press button kwenye pale wanapowaonea watu wakidhani hapo ndipo wanapopaswa kuanzia. Mtu mwingine ananiambia, anasema Masanja, mimi natamani kuwa kama wewe. Nikimwangalia nasema Mungu, nianzie neno gani la kumfariji, maana nisije nimwambie neno akaenda akasema yani tumeenda mpaka amenikatisha tamaa, ameua kilichokuwa ndani yangu nani. Sasa nianzie wapi kumwambia huyu? Anataka kuwa kama mimi, alafu napiga hesabu hivi mimi hadi kuwa hapa leo naanza kuhesabu miaka ile nilitoka kijijini nimekanyaga daa kwa mara ya kwanza. Napiga hesabu nikimwambia una miaka mingapi ya kupambania hichi. Ndio maana sitaki mchezo na hiki ambacho niko nacho leo. Kwa nini? Kwa sababu najua mapambano yake yakuwa ya sport kufika hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu amekaa anasubiri kuniona na drop, namwambia subiri sana na uweke na kiti na sofa ukae urelax. Kwa sababu sio biashara ya kusubiri leo na kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wakituona tulikuwa tunaigiza, leo tunamtumikia Mungu. Wanafikiri ilikuwa tu, ilitokea tu. Lakini hajui wakati unaigiza ndani kuna nini kinafanyika ndani yako. Hawajui.
Mkuu wa chuo cha afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG/HAS/053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka mitatu, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara 4 kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.